Ukiyatazama maisha ya ustaa pamoja na muziki ambao rapper KanyeWest anaishi, unaweza kudhani kabisa timu yake wanaweka nguvu kubwa sana, muda, lakini wao wanahakikisha mahitaji ya jamaa katika muda ambao anahitaji, basi wanamtimizia vile ambavyo inatakiwa. Mara kadhaa hapa nimekuwa nikiwaambia washikaji zangu kwamba huenda timu ya KanyeWest ikawa na kazi kubwa sana na huyu jamaa kutokana na vitu ambavyo anavifanya kwa anavyo serious sana, so hata wewe akikupa nafasi kufanya naye kazi inabidi uwe serious zaidi kwenye kazi yake. KanyeWest kwa sasa album yake ya Donda imekwisha kutimiza wiki moja tangu kutoka kwake. Ni album ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana tangu kutoka kwake. Hii ni album ya 10 kwenye career yake ya kimuziki. Tracks ni 27 na kwenye kila track kuanzia track ya kwanza mpaka 27 jamaa amehusu kama producer, licha ya kwamba amewapa nafasi watu wengine kumfanyia kazi. But kila kazi jamaa amehusu pia kama mtayarishaji wa muziki. Hii album on Billboard 200 chart ya album bora nchini Marekani siku ya jana ilivyotoka inashika nafasi ya kwanza, na hii ni kutokana na units za kimauzo kuwa kubwa mara baada ya album hii kuingia sokoni. Kama unavyofahamu, album kubwa huwa ina involve idadi kubwa pia watu ambao wanahusika, sio uandishi, production, kuna watu wanakuja kufanya tu mixing, kuna wakali wa kufanya mastering, kuna watu wanafanya finishing zingine kuhakikisha kwamba album ni bora na inavyoingia sokoni inakuwa mhusika, yani msanii anakuwa hana mashaka na kazi yake. And KanyeWest yuko hapa pia. Sasa kwa sasa kuna charts ambazo zimevuja ambazo zimeonesha akiwa amemfukuza moja ya wafanyakazi wake ambaye ni music engineer wa albamu yake ya Donda mara baada ya kukawia tu kazini. Charts hizi za KanyeWest na huyu music engineer wa albamu yake ya Donda zimeonyesha kwamba kipindi ambacho alikuwa akitayarisha hii album, KanyeWest kuna siku ambayo alimtext mapema sana akamwambia kwamba njoo tufanye kazi. Ilikuwa ni mida ya asubuhi. Text yake haikujibiwa. Mara baada ya muda akamtext tena, ikawa kimya. Kisha mara baada ya hapo akamwambia kwamba nimekufukuza kazi. Sasa kwenye hizi chats, music engineer huyu akaja kumtext back kwa kujitetea kwamba samahani sana, sina cha kujitetea, niliweka alarm mida saa 1:30 nikiamini kwamba itaniamsha, lakini haikuwa hivyo, sikuisikia. Nimekuja kuamka saa 5:08 na nimekuta miss call zako. Nikajaribu kuvaa haraka na nikashindwa hata kucall back kwa hofu ya kwamba nilikuwa nimepanic, nilikuwa na haraka ya kulitafuta gari kwa ajili ya kufika eneo la kazi. Najua hii haikubaliki, lakini samahani. Sasa rapper KanyeWest akaja kumwambia kwamba usinitext tena, yani usinitumie SMS yako, nenda umtafute Mwenyezi Mungu, kisha ukishampata urudi hapa. Hizi ndizo chats ambazo kwa sasa zimekuwa ni gumzo sana mitandaoni mara baada ya KanyeWest kumfukuza kazi music engineer wa album ya Donda kipindi ambacho walikuwa wakitayarisha, na kisha akamwambia kwamba akitaka kumsamehe basi amtafute Mwenyezi Mungu na atakapompata ndipo arejee kazini. Kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema juu ya reaction ya KanyeWest kwenda kwa music engineer wa album yake ya Donda, licha kwamba Kanye yupo serious na kazi yake, lakini inakuwaje mtu unampa mtihani ya kwamba umtafute Mwenyezi Mungu na utakapompata ndipo atakurudisha kazini? So reaction imekuwa ni negative sana, watu wamemshambulia sana KanyeWest juu ya hiki. Ni sawa na mtihani ambao amempatia na anaamini kwamba hawezi kufaulu, so amemfukuza moja kwa moja. Waona lipi la kusema juu ya maamuzi haya ya KanyeWest kumpa mtu mtihani kwamba amtafute Mwenyezi Mungu na pale ambapo atampata basi atamrejesha kazini? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.